Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu kinachozungumzia fatawa za ndoa, tukiwa tupo katika mlango unaozungumzia nasaba, na biidhnillahi taala hili litakuwa ni swali letu la mwisho kabisa katika mlango huu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie elimu yenye manufaa katika dunia na akhira. Swali letu la leo linasema, ni ipi kauli yenu juu ya mwanamke ambaye kuwa ameolewa na mwanamme katika mwezi wa Ramadhan? Mwanamke ameolewa katika mwezi wa Ramadhan na mume wake akasafiri, walam yadkhul biha, wala hakukutana naye kindoa. Mume kasafiri, hakukutana na mke wake kindoa baada ya kumuoa, na baada ya kumalizika miezi 10 toka kufungwa ile ndoa, ikadhihiri kwa yule mwanamke mimba. Faqalat, akasema mwanamke huyo, ghasabani fulanun fi shahri alhajj, fulani ambaye hakumtaja jina hapa, amenibaka mimi katika mwezi wa mfungo tatu. Wa hadha alhamlu minhu, na hii mimba inatokana na yeye. Na kweli akaenda kumshtaki tayari kwa kadhi. Kwa hivyo kadhi akahukumu baina ya wawili hao bi an halafa almudda alayhi, amemuapisha kiapo yule aliyodaiwa kwamba amembaka, biadami albayina, kwa sababu hakukupatikana ushahidi wa kubakwa kwake. Kwa hivyo kadhi akaamua kumwapisha yule ambaye kuwa amedaiwa kuwa amembaka, yaminan billahi, kiapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kiapo juu ya Mwenyezi Mungu, annahu ma ghasabaha, kwamba yeye hakumbaka. Kwa hivyo yule kijana ambaye kapewa tuhuma hii, yeye akaapa kwamba hakumbaka, ikabakia mimba hiyo. Je, hukumu yake hiyo mimba liabihi shar'i, itanasibishwa na baba yake wa kisheria, haithu innaha firashun lahu, kwamba huyu mke ni ndoa ama yuko katika ndoa huyu mwanamme. Walilahir alhajar, na mzinifu hana chake. Au hukumu yake mtoto huyo ama mimba hiyo itakuwa ni ya mama, yani atanasibishwa na mama yake, kutokana yeye mwanamke amedai ama amekiri biadami dukhul, kwa kutokuingiliwa na mume wake, na akadai kwamba amebakwa. Wa anna alhamla min alghasib, na kwamba mimba ile inatokana na yule ambaye kuwa amembaka, na mwanamke alikuwa ni bikra. Araaita law tafaqa azawju ma'a almar'ati ala adami dukhuli walmuwaqa, je, unaonaje ikiwa mwanamke na mwanamume watawafikiana kwamba hakupatikana maingiliano yoyote? Fahal yantafi alwaladu an abihi, je, mtoto huyo hatonasibishwa na baba yake katika hukumu hii? Kakihukumu, yani hatonasibishwa na baba yake, am la yantafi, au atanasibishwa na kile nasaba haitaondoka kwa baba yake wa kisheria. Aljawabu katika masala haya tuliyosoma hapo, ikhtalafa alulamau fi ilhaqi alwalad bilfirash, wanawachuoni wamekhtalifiana katika kumnasibisha mtoto kindoa, yani kumnasibisha na baba yake wa ndoa. Hal yakunu bilaqdi, je inakuwa ni kwa kule kufungwa ndoa tu, au bidukhuli, au kwa kuingia yule mwanamme na yule mwanamke, yani kupatikana dukhuli baina yao, yani wakakaa sehemu faragha peke yao, hakuna mtu tayari, au kwa tukifasiri dukhuli kwa maana kwa kumwingilia tayari. Je, inakuwa ni kwa ile ndoa tu au mpaka kupatikane maingiliano baina yao? Waljumhuru ala alqawli alawwal, jumhuri ya wanawachuoni, majority ya wanawachuoni, jumhur wako katika kauli ya mwanzo kwamba mtoto ananasibishwa na baba yake kwa kupatikana ndoa tu, yani kwa ile kufungwa ndoa tu.
Wa huwa sahih, na Sheikh anasema kauli hii ndiyo sahihi. Ghaira annahu la budda min at-taqyid, lakini Sheikh anasema pamoja na kuwa kauli hii ni sahihi, hakuna budi kauli hii iwekewe yani sharti, vigezo fulani hivi. Bi ay yumkina al-liqa'u bainahuma, kwamba pamoja na kuwa kauli hiyo ni sahihi, kupatikane kukutana baina yao, yani ule uwezekano wa kukutana yule mwanamke aliolewa na huyu mwanamme upatikane. Faman tazawwaja imra'ata, kwa hiyo atakayemuoa mwanamke, wa kana huwa fi baladin, mwanamme akawa yuko katika nchi nyingine, wa hiya fi baldatin ukhra, na mwanamke yuko katika nchi nyingine, walam yusafir ilaiha, wala mwanamme hakusafiri kumfuata mwanamke huyo, walam tusafir ilaihi, wala mwanamke hakusafiri kumfuata mwanamme, lam yalhaq bihi alwalad, mtoto hatanasibishwa na baba. Wa fi hadhihi almas'ala, na katika masala hii tuliyoisoma, yundhar, pataangaliwa, hal baqiya ba'da aqdi zawaji alaiha, je alibakia yule mwanamme baada ya kufunga ndoa na yule mwanamke muda, wakati, zama, fil balad, katika ule mji aliooa, bihaithu yumkinuhuma liqa, kiasi ambacho kuwa kutapatikana makutano baina yao. Je alibakia kipindi kiasi ambacho kuwa aliweza kupatikana makutano baina yao? Fa in kana kadhalika, ikiwa ni hivyo alibakia kiasi ambacho kuwa kuna yaqini ama kuna asilimia kubwa ya kukutana baina yao, ulhiqa bihi alwalad, mtoto atanasibishwa na baba. Wa in safara fawra alaqdi, ama kama alisafiri baada tu ya ndoa kufungwa, bihaithu lam yamdhi min az-zaman, kiasi ambacho kwa hukupita wakati, miqdar, kiwango ambacho kuwa yumkinuhuma fihi liqa, inawezekana wakakutana, lam yulhaq bih, hatofungamanishwa mtoto huyo na baba yake. Kwa hivyo masala kama haya yakitokezea, basi yataangaliwa vizuri kabisa uwezekano wa kukutana mume na mke, ili mtoto ajulikane anasibishwe na baba au awe mtoto wa mama. Tunamwomba Allah tuelimishe sura jua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu a'lam.